Watazamaji wetu wa NYTV, tunamshukuru Mungu kwa wakati mwingine ambao ametupa kuweza kukuletea kipindi maalum kabisa. Tumekuwa na nafasi ya kuzungumza na watu mbalimbali na leo tunaye mtumishi wa Mungu ambaye yuko mbele yetu, ana jambo jema la kuweza kukushirikisha. Biblia inasema kwamba Mungu ameachilia vipawa, karama mbalimbali kwa kila aliyemwamini, na huyu mtumishi wa Mungu anacho kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Tutakuwa na mazungumzo naye na pia tutafahamu kile ambacho Mungu amewekeza ndani yake ambacho alikuwa akijui wala atambui, lakini baada ya kukutana na watumishi wa Mungu ameweza kutambua kile ambacho Mungu amewekeza ndani mwake. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za wapi?
Nzuri, habari ni za Geita.
Okay, Geita mnatulima nini?
Tunawanyima karanga.
Mnalima sana karanga?
Tunalima karanga, ufuta, mihogo, tunalima huko viazi vitamu.
Aise.
Amina.
Wewe ni mwenyeji kabisa wa Geita na mzaliwa wa Geita au tu?
Mimi ni mwenyeji wa Geita lakini ni mzaliwa wa mkoa wa Mara. Nimezaliwa katika wilaya ya Bunda. Basi nikawa mhamiaji, tukahamia tu na wazazi wangu tukaenda huko Geita.
Okay.
Mimi ni mzaliwa wa kwanza wa mzee Paskari Dominiko. Basi nikazaliwa na wadogo zangu walionifuata nyuma yangu, tukajikuta tuko watu 14.
Aise.
Lakini pamoja na hayo mimi ndo nikawa mzaliwa wao wa kwanza, wa wengine wameshatoka, tumebakia watu 12.
Hongera sana.
Amina.
Umepata elimu yako ya msingi shule gani?
Elimu yangu ya msingi nimesoma shule ya Igundu Primary.
Iko wapi?
Iko wilaya ya Bunda.
Okay, ulifanikiwa kwenda sekondari?
Hapana, nilikomea hayo madarasa 7.
Okay.
Amina.
Aise, yote ni mema.
Amina.
Okay, baada ya kumaliza elimu ya msingi kitu gani ulikuwa unafanya?
Sijafanya kitu kingine chochote. Nilikuwa tu mkulima wa kawaida tu. Nilifanya kazi tu ya ukulima.
Okay, wazazi wako mpaka sasa hivi wapo?
Wazazi wangu hawapo, wote walishakufa.
Aise, pole sana.
Asante. Kama Mungu alivyonijalia, mimi siwezi kulaumu, nasema Mungu alinijalia. Sikufanikiwa kupata watoto pamoja niliolewa, wazazi wangu waliniozesha, nikaolewa, lakini sikufanikiwa kupata watoto. Na huyo mume wangu alikufa alivyokufa. Basi unajua watu zamani walikuwa na manyanyaso ya wazi, mtu kama hujazaa huwezi ukapata hata chochote. Basi nikawa niko hivi hivi tu baada ya mume wangu kutoka na sina watoto, na mimi nikatoka pale kwenye mji wetu nikatawanyika, nikawa tu hivyo hivyo natembea kwa ndugu.
Okay, na baada ya hapo sasa ulikuja kumfahamu Yesu Kristo mwaka gani?
Huyu Yesu Kristo nilimfahamu tangia nililelewa kwa wazazi wangu, kwenye dini ya wazazi wangu, tulikuwa tunasali dini ya Roman. Basi baadaye ndo nikawa mimi nilivyokuwa, nilivyoolewa, yule mwanaume aliyenioa alikuwa wa AIC, ikawa nimeenda kanisa la AIC. Basi AIC hapo ndo nilipobatizwa ubatizo wa maji mengi, nikaanza kumjua Yesu kwa ndani zaidi. Lakini baadaye tena Mungu alivyo mwema alinitoa AIC, akaniokoa, akanipeleka kwenye kanisa la PAG, TAG, Tanzania Assemblies of God. Ndo kanisa nililobatizwa humo kiroho. Niliokokea pale mtaa wa Geita, mtaa wa Mpomvu. Mchungaji wangu aliyenibatiza, aliyenipokea mara ya kwanza anaitwa Jeff Tarameki. Kwa kweli kabla sijaokoka nilipitia changamoto kwa sababu nilikuwa simjui Yesu, nilikuwa namsikia namjua kwa mbali, lakini sikusema kwamba labda nijichanganya sana duniani kwa sababu eti Yesu sijamjua sana. Nilikuwa namjua Mungu sana. Nikajitahidi kukaa tu hivyo, unaenda kwa ndugu wanakuelewa unakaa, hawajakuelewa unatoka. Hivyo hivyo mpaka sasa nilipookoka nikaona ni mapenzi ya Mungu kuniokoa. Kwa hiyo nakuwa natembelea kwa watumishi wa Mungu, nakaa kwa watumishi wa Mungu, nazunguka zunguka kwenye watumishi wa Mungu. Amina.
Okay, umekuja kugundua lini kipawa chako au hii karama ambayo Mungu amekupa? Ulikuja kuigundua lini?
Hii karama niligundua kwamba nimepewa na Mungu pale nilipookoka. Nikajua kwamba Mungu anagawa vipawa. Lakini mara ya kwanza nilianza Kariri mistari kwenye kanisa hilo la AIC. Ndio nilipotoa hapo kipawa hiki. Baada ya kuona wenzangu, kulikuwa na baba mmoja anaimba mistari na mama mmoja akaja akakariri mistari 5. Kwa hiyo na mimi nikaomba Mungu kwamba unisaidie na mimi karama hiyo ya kwangu. Nikaenda nikaiendesha zaidi, nikafunga maombi, nikasema sitakula leo mpaka nikariri mistari 5. Mungu akanisaidia nikakariri mistari 10, ndio nikaanza kula ugali. Hey.
Okay. Umri wako na umri wa miaka mingapi?
Sasa hivi mimi hapa nina miaka 60 kamili.
Una miaka 60 kamili.
Hey.
Kwa maana kwamba unapokariri hauna ile hali ya usaulifu wa kusahau.
Hapana, hata mimi namshangaa Mungu ninaposahau, yani nikisahau hata neno moja, Roho ananikumbusha kwamba umesahau. Natulia kidogo na analileta, analiona, nalisoma.
Okay. Katika hii huduma ambayo Mungu amekupa, pengine umefanikiwa kwenda wapi na wapi kutoa hii huduma ya kukariri mistari?
Sijawahi kwenda wapi na wapi, lakini ni kule ninakozungukia kama kanisa letu la TAG hapo Geita mjini kwenye jimbo letu kwa Askofu Simon Masunga hapo, yakiwepo makongamano nilikuwa na kariri mistari hapo. Lakini tena kwenye ibada tu makanisani, kwenye ibada za kawaida najitambulisha, wananipa nafasi nasoma mistari.
Ni ujumbe gani ambao unatoa kwa wanaotutazama kupitia channel yetu ya NYTV?
Amina. Kwa kweli ujumbe nilionao ni kwamba Mungu anaweza. Ukimwamini Bwana Yesu akikupa nguvu yake ambaye ni Roho Mtakatifu, naye ndiye anayetuwezesha. Ukishindwa jambo lolote unamuomba na kuombea, unaweza. Kwa kweli mtu asivunjike moyo kwamba mimi siwezi. Isipokuwa jambo gumu na jambo zuri na nyeti ni kuwa na Yesu, ni kumtafuta Yesu na kuwa na Yesu na kumuomba. Kila kitu Yesu anaweza, anaweza tu akakuwezesha. Kama ameniwezesha mimi ninakalili na nina sura nyingi sana 30 ambazo ninakalili bila kuacha hata mstari hata mmoja. Kwa hiyo anakuwezesha Yesu kwa sababu yeye hashindwi jambo lolote.
Okay.
Amen.
Tunafahamu Biblia ina mistari mingi sana na ina milango mingi. Kwa muda ambao sasa wewe umeweza kukariri mistari, pengine sijajua kama ni kwa mwezi, ni kwa miezi, kichwani unayo milango mingapi ya Biblia kichwani mwako?
Kichwani mwangu ninayo milango ambayo haipungui, yani inakaribia 30.
Yote unahitaji. Okay, kwa wanaotutazama sasa tuweze kujua tunaanza na kitabu gani na unatusomea mistari mingapi, wako tayari kusikiliza. Karibu.
Amina. Vitabu ninavyo vingi ambavyo ni vya vinaweza kuwa yani una kitabu chochote kile, yani kiko standby tu kuanziwa. Sasa labda tuanze na kitabu cha Mwanzo. Tuanze tu na kitabu hicho cha Mwanzo.
Karibu.
Mwanzo sura ya 3. Amina. Basi neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kuanzia. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mstari wa 2. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Mstari wa 3. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mstari wa 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Mstari wa 7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wao uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mstari wa 10.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. 11. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? 12. Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko hayawani wote na kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uzao wa uchungu wako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. 17. Akamwambia Adamu, kwa sababu umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda niliyokuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. 18. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. 20. Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. 22. 21. Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. 22. Bwana Mungu akasema, sasa huyu mtu amekuwa kama sisi kwa kujua mema na mabaya, basi asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. 23. Kwa hiyo akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo kwa hiyo alitwaliwa. 24. Akamfukuza huyo mtu katika bustani, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Mungu akubariki sana mama.
Amina, ubarikiwe pia baba.
Hicho ni kitabu cha Mwanzo. Kitabu gani kingine mama?
Kitabu kingine labda twende kule Agano Jipya.
Karibu.
Asante. Twende kitabu cha twende wa Galatia. Galatia 3.
Karibu.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Mstari wa pili. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Mstari wa 3. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mstari wa 4. Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli. 5. Basi yeye awapae Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? 6. Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. 7. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. 8. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. 9. Fahamuni.
Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyokuwa mwenye imani. 10. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. 11. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. 12. Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. 13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. 14. Ili kwamba baraka Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. 15. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu. Lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likisha kuthibitika hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. 16. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. 17. Nisemalo ni hili: agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye hailitangui wala kuibatilisha ile ahadi. 18. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. 19. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. 20. Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. 21. Basi je, Torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha! Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuuisha, yakini haki ingalipatikana kwa sheria. 22. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, ili kwamba hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. 23. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. 24. Hivyo Torati ilikuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. 25. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. 26. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. 27. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. 28. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. 29. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Sasa hivi nitakusomea tena kitabu cha Luka, Luka sura ya kwanza. Hii Luka sura ya kwanza ina mistari 80, ina mistari mingi, kwa hiyo itachukua muda mrefu kidogo. Mtazamaji wetu tunaomba utuvumilie kwa sababu hiyo Luka ina mistari mingi. Amina. Neno la Mungu linasema katika Luka 1: kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu. Mstari wa 2. Kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. 3. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu Theofilo mtukufu. Mstari wa 4. Upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Mstari wa 5. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi kulikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. 6. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. 7. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. 8. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika zamu yake mbele ya Mungu. Nitarudia mstari huo. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu. 9. Kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. 10. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. 11. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. 12. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. 13. Lakini malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yohana. 14. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. 15. Kwa kuwa atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa na Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. 16. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. 17. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. 18. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Nitajuaje jambo hili? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. 19. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. 20. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku yatakapotukia hayo, kwa sababu haukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. 21. Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria wakastaajabia kukawia kwake mle hekaluni. 22. Na alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu. 23. 23. 22. Na alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu, naye aliendelea kuwaashiria, akakaa bubu. 23. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. 24. Hata baada ya siku zile, mkewe Elisabeti alichukua mimba, akatawa miezi 5 akisema. 25. Hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. 26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. 27. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. 28. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Sera 29. Naye akafadhaika kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? 30. Malaika akajibu akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. 31. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. 32. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. 33. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. 34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje jambo hili, maana sijui mume? 35. Malaika akamwambia, Roho Mtakatifu. Naomba nirudie hapo. 35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. 36. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. 37. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. 38. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. 39. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. 40. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elisabeti. 41. Ikawa sauti ya kuamkia kwake ilipoingia masikioni mwake, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu. 42. Akapaza sauti kwa nguvu akisema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. 43. Limenitokeaje jambo hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? 44. Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. 45. Na heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. 46. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana. 47. Na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. 48. Kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. 49. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. 50. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. 51. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. 52. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. 53. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. 54. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake. 55. Kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. 56. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akaondoka kwenda nyumbani, akarudi kwenda nyumbani kwake. 57. Ikawa siku za kuzaa kwake Elisabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. 58. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemuongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. 59. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. 60. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. 61. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. 62. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. 63. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana. Wakastaajabu wote. 64. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. 65. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao.
Na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima milima ya Uyahudi. 66. Na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. 67. Na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akisema. 68. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. 69. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake. 70. Kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu. 71. Tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia. 72. Ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu. 73. Uwapo aliyomwapia Ibrahimu baba yetu. 74. Ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu. 75. Kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. 76. Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana umtengenezee njia zake. 77. Wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. 78. Kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia. 79. Kuangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. 80. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
Hongera sana mama.
Amina baba.
Hivi unajisikiaje unaposoma hiyo mistari unatiririka kana kwamba vile kama vile Biblia iko mbele ya macho yako, unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia nashangaa, hata mimi namshangaa Mungu. Maana ukikosea jambo, yani unasikia kama vile ulikuwa unatembea ukavutwa na mtu hivi. Yani roho inavutwa kwamba hapana, hapo umekosea. Basi unasimama, unarekebisha.
Aisee, hongera sana mama.
Amina.
Yaani nilikuwa nadhani kwamba hili jambo ni gumu kwa sababu ya umri, lakini kumbe yote yanawezekana ukinia.
Amina.
Aisee, Mungu akubariki mno.
Amina.
Pengine kupitia hili jambo hili umemjifunza nini Mungu?
Kupitia jambo hili nimejifunza kwa Mungu kwamba Mungu akikuwekea mkono wake hauwezi ukajificha wala hauwezi ukakwepa jambo. Kwa maana kuna kipindi niliwahi kusema kwamba sasa Mungu, mimi kila kunapokucha unanionyesha soma hapa. Sasa haya nasoma ili yalete nini? Si kwa kweli nikaendelea nikakumbuka lile neno aliloniambia mama yangu kwamba siwe utazeeka haraka kwa sababu unaongea mno mambo ya Biblia. Basi mimi nikamuuliza Mungu, lakini Mungu akanitia moyo, akaniambia endelea kusoma tu, endelea, endelea, endelea. Basi mimi nikafikiri kwamba labda Mungu anataka nihamishie akili kwenye Biblia, kwenye akili yangu, ili watu wakipoteza siku moja Biblia waje wafate kwa. Basi namshangaa Mungu kwa kweli.
Sasa mtu akikupa nafasi katika hii hatua ambayo au katika hii huduma unayoifanya, pengine ungetamani kusaidika katika eneo hili.
Kwa kweli hapa nilipofikia sio kwamba ni mwisho, bado napenda niendelee kusoma, lakini kulingana na umri unavyokuwa unaenda, ningependa, alafu na Biblia nayo kulingana na maisha yalivyokuwa ya ovyo, Biblia sina, nachukuaga tu za watu najifunza. Biblia yangu nilichukua ya kaka yangu, kaka yangu alikuwa anasali baadaye akaasi, basi mimi nikasema mimi nachukua Biblia yako. Lakini hata hivyo Biblia hiyo haina vitabu, haina kitabu cha Mwanzo, ishachakaa. Kwa hiyo na kulingana na maandishi, wakati mwingine unakuta Biblia nyingine zina maandishi madogo, yanakuwa yanasumbua. Kwa hiyo kipata kama Biblia nzuri yenye maandiko makubwa au na Napata hata miwani ya kuwa inasaidia, lakini hiyo si mpaka uende upime. Ningeweza kusaidika kwa eneo hilo.
Okay. Namba zako za simu kwa anayetufuatilia kupitia channel ya NYTV.
Namba zangu za simu ni 07 54 90 54 08.
Irudie tena.
07 54 90 54 08.
Na mtazamaji wetu, kama ambavyo umeweza kusikia, haya ni maajabu kabisa. Kumbe lile ambalo unasema liwezekaniki, hakika mbele za Mungu linawezekana. Umemwona mama ambaye ni mtu mzima na miaka 60. Tumekuwa na ile desturi ya kufahamu watoto wadogo ndo wanaufahamu, wana uwezo wa kukalili mistari mingi kwa sababu ya ule uchanga, lakini kumbe hata mtu mzima inawezekana kabisa. Hii ni channel ya NYTV ambayo itakuwa ikikuletea matukio mbalimbali tofauti tofauti ili kuhakikisha wewe ambao unaifuatilia channel ya NYTV uweze kujengwa. Mama huyu anapatikana yuko kanisa la TAG Usaliva hapa TAG Uponyaji ambalo linachungwa na mchungaji Erasto Vedasto. Ukimhitaji namba zake za simu basi utaweza kuzipata. Karibu, endelea kuitazama NYTV.